Na kila mmoja asimame kwenye wito wake, kwa sababu wote tumesimama kwa kusudi la kujenga mwili wa nani? Wa Kristo. Amen. Wakati wengine wakitabiri maisha ya wengine kwamba yaende mbali, wabarikiwe, sisi wengine tutawafundisha hao watakapobarikiwa namna gani watumie hizo mali. Kwa sababu sisi tunadili na ubongo na ufahamu. Kwa sababu nawaambiaga watu siku zote, kutajirika, kuwa na fedha nyingi bila Mungu ni ushirikina. Mnafahamu ushirikina? Ndio. Yaani kuwa na fedha nyingi bila Mungu ni nini? Ni ushirikina. Yaani huwezi kukaa salama. Si mmewahi kuona watu wengi ambao maisha yao ni mazuri? Fuatilia kama hawana Mungu ndani yao. Yaani zile mali zinageuka sumu kwenye familia. Zinawasambaratisha. Angalia, kuna watu walikuwa wanapendana sana kwenye ndoa yao. Sana, wakati wana kipato cha kawaida. Lakini walipobarikiwa wakaanza kutafuta divorce. Kila mmoja anataka kujitegemea. Mpaka unajiuliza, Mungu alikosea kuwabariki? Ndio maana wakati mwingine nilikuwa nafundisha mahali nikasema, sijui wachungaji tuanze kuhariri maombi, tuwe tuna edit kwamba Mungu naomba bariki watu hawa, lakini kabla hujawabariki pima vichwa vyao kwanza. Ukiona vichwa vyao vina virus, wache wapambane na hali zao, ili tuendelee kuona familia zao zikiwa imara, zikiendelea, na tuendelee kuwaona kanisani. Kwa sababu kama mafanikio yanawaondoa kanisani, maana yake nini? Tafasiri yake ni kwamba tusipowasaidia watu kiroho, tukakomaa na maisha yao ya kimwili yawe vizuri, tukaendelea kuhakikisha kwamba maisha yao ya kimwili yanastawi, wakati kule ndani hawana mahusiano mazuri na Mungu, yaani hawa tunawafanya kuwa wapagani mara mbili. Ndio maana mwangalie jirani yako, muulize kaswali kadogo tu. Hivi leo Mungu amwage mamilioni, tutabaki na wewe kanisani au ndio tutakuwa tumekupoteza? Kwa sababu ngoja nikwambie maneno magumu ambayo nafikiri usingependa kuyasikia. Kuna watu wengine tuko nao kanisani kwa sababu wanapambana na hali zao. Ndio maana wewe angalia watu wengi wanaposikiliza radio, TV, wanataka wasikie wapi wanaweza kuombewa maisha yao yaende. Kwa hiyo usifikiri wote wanaokusanyika kwenye mahema, kwenye maukumbi, wanaofuatilia wahubiri wako wapi, ukafikiri wanamtafuta Mungu. Wengi wao wanatafuta maisha yao ya kimwili yastawi, lakini wakati maisha ya kiroho yako hovyo. Mhubiri mmoja aliniambia, unajua mahubiri yako Mgogo yamekaa kishamba sana. Nikamwambia kwa nini? Akasema wewe unadili na madhambi ya watu, yanakuhusu nini? Wewe waambie watu habari zile wanazozitaka, wakupe hela utajirike uende. Yaani wewe, akasema wewe watabirie mambo mema, waambie mwaka huu utabarikiwa, utanunua hama, utanunua magari, utajenga magorofa, utafanya hiki, utasikia amen, I receive. Yaani unapokea na roho yako ya ukahaba, unapokea na roho yako ya ulevi. Sasa kama kipato chako ndio hicho, umekuwa mlevi wa kutupwa. Hivi Mungu akikuongezea, si ndio utalala kwenye mitaro? Kama kwa pesa zako kidogo hizo unanyang'anya mpaka wake za watu, unaharibu mpaka vitoto vya shule vinashindwa kumaliza masomo, yaani kwa pesa zako kidogo, alafu nataka tukuombee ufanikiwe zaidi ili uendelee kuwa mharibifu zaidi. Nikamwambia rafiki, endeleeni na injili zenu za kitapeli, lakini mimi kwanza ni dili na mioyo ya watu.
Mioyo ya watu tuitengeneze, mioyo ya watu ikae sawa. Najua hata tukihubiri mahubiri kama haya, wengi wenu hampendi, ila kwa bahati nzuri kwamba huwezi kunichagulia cha kusema. Nikisimama hapa mimi ndio bosi wako, utasikiliza yale ambayo unayataka. Ndio maana nimekuambia ili familia iweze kukaa kwa umoja, kuna vitu lazima mviavoid, lazima viondolewe. Jana tumeanza kugusa kimoja, tukasema kimoja ambacho ni kibaya ni kitu kinachoitwa kiburi. Kiburi kikikaa kwenye familia, hiyo familia haiwezi kustawi. Nikasema kwa nini hamwezi kustawi? Kwa sababu lazima uelewe kila mmoja kwenye hiyo familia, tulieleza jana, ni nani? Ni mtawala. Na siku zote watawala wana tabia nne, nilishawaambia. Watawala wote wana sifa nne ambazo zinawasumbua. Niliwahi kuwafundisha wale ambao walikuwepo. Tulisema watawala wote duniani wana jambo moja tu, kwamba wao hawakosei, hata wakikosea wamekoseshwa. Ndio maana angalia kwenye familia yenu, unafikiri kwa nini hakuna anayeomba msamaha? Kwa sababu kila mmoja anaona hakosei, hata akikosea amekoseshwa. Mwahi kuona mtu anamfumania mume wake na mwanaume na mke mwingine kabisa, live kabisa, lakini bado yule mwanaume aliyefumaniwa anamtafutia makosa mke wake. Anasema, unajua kilichonifanya nitoke nje mpaka nitafute mwanamke mwingine ni wewe. Yaani anataka ile dhambi yake ampe mwenzake. Yaani yeye hakosei, hata kama amekosea amekoseshwa. Utasikia kiburi chake ndo kimenifanya mimi niende kutafuta wanawake wengine nje. Muongo, wewe ni malaya tu. Usitafute sababu. Nawaambiaga siku zote, huwezi kuongea Kiingereza kama ukijui. Huwezi kusema mimi kilichofanya niongee Kiingereza nilikuwa nimekosa neno la Kiswahili. Sasa Kiingereza kilikujaje kama hakimo ndani? Maana yake kimo. Kama huyu kakufanyia fujo nyumbani, kilichokufanya utoke nje sio kwa sababu ya yule, wewe ni malaya. Ndio maana umalaya umo ndani, ukaenda kutafuta malaya wenzako. Usitafute sababu. Wako watu wanafanyiwa vurugu miezi 6 bado ametulia. Akiona mambo magumu anaenda jimu kufanya mazoezi na vitu gani, lakini hawezi, analinda ile identity yake isichafuliwe. Yuko tayari kujitunza. Wewe unasema umefanyiwa fujo wiki moja tu umetoka kwa wanawake wengine nje, eti kwa sababu kule ndani sipati huduma, bora nikatafute kwingine. Wewe ni malaya, wala usitafute kisingizio. Ulikuwa mzinzi tangu mwanzo, unatafuta tu kamlango kakutokea. Kwa hiyo dhambi ikiwa ndani lazima itajitokeza. Na mimi nawaambia watu siku zote, huwezi kusema ng'ombe wangu hali mahindi wakati unamtembeza kwenye lami. Mnaifahamu lami? Kwa barabara. Sasa ng'ombe wako anapita kwenye barabara, unasema ng'ombe wangu hali mahindi. Hali mahindi? Eh. Sasa atakuleje kwenye barabara? Peleka kwenye shamba la mahindi, atoke mwanzo mpaka mwisho bila kugusa mahindi ya watu, ndio useme ng'ombe wangu hali mahindi. Unasemaje hali mahindi hajapita kwenye shamba? Ili tujue wewe sio malaya, mke wako akufanyie fujo, akukatalie mwezi, na bado usimame na msimamo wa kujitunza, ndio tuone wokovu wako. Maana wokovu lazima upimwe. Unajua nilishindwa kuvumilia. Kwani binti alinitembelea na nguo fupi. Alitakiwa ije fupi zaidi ili tujue umeokoka kweli. Maana tutajuaje wewe ni mtakatifu? Lazima upimwe. Kwa sababu huwezi kusema huyu mtu ni mwaminifu wakati hakuna vipimo vinavyoonyesha kwamba ni mwaminifu. Pokea pesa za watoto yatima, wazitumwe kutoka Ulaya, ziingie kwenye akaunti yako, halafu zikitoka salama zote Umeokoka. Yaani unasema mimi ni mwaminifu wakati hujawahi kupimwa. Lazima hela zije tena mamilioni, alafu wakati mtoto wako anadaiwa karo, anadaiwa fees, kwenye nyumba ya kwenye site kuna simenti imeisha, nondo zinatakiwa, fundi anakudai, alafu zinaingia pesa za watoto yatima. Alafu unamwacha mtoto nyumbani, pesa zile unazichukua zote zinaenda kwenye kituo cha watoto yatima. Wewe umeokoka. Unajisifu wewe mwaminifu kwa kipi? Nenda kwenye maseminars ambayo wanarudisha nauli, alafu andika the real total uliotumia. Kama ulitumia shilingi 500, andika nauli 500, nililala nyumba ya 1000, nilifanya hiki. Yaani kwa ukweli kabisa, ili urudishiwe kitu halisi. Ukiandika kile kitu ambacho ni kweli, we umeokoka. Lakini vinginevyo kuna watu wanaenda kwenye semina za kiroho wanarudi wapagani kuliko shetani. Ndio maana siku moja nikasema hawa wazungu wanatuletea pesa zinakuja kutupimia wachungaji waliookoka na wachumia tumbo, ambao waliingia kwenye huduma sio kwa sababu ya wito. Walipokosa kazi za ualimu serikalini, sijui wapi, wakaona kuna fomu zinazoingia za kujaza kwenda kusoma uchungaji, na wao wakachukua wakajaza. Lakini wito wa Kristo haumo ndani, ni wasaka tonge. Sasa huyo ndo zinakuja semina kama hizo, anajaza uongo uongo. Naongea haya kwa sababu kuna watu wanatufuatilia Facebook, kuna watu wanatufuatilia YouTube. Ndio maana niliwaambia wakati mwingine nyie wa hapa mtaadhibiwa na viboko ambavyo sio vya kwenu. Kuna watu nasema nao kwenye mtandao, kuna watu nasema nao WhatsApp, kuna watu nasema nao YouTube. Useme mchungaji, hayo unaongea namna gani? Mbona wachungaji hapa hawapo wengi? Hao hao waliopo wachache wanawakilisha wengi wanaonisikiliza. Watatandikwa walioko hapa wakati natandika walioko kule mbali. Lazima kipimo kionekane, lazima upimwe. Utapimwa mpaka kwenye matatu. Yule makanga anakukwepa nauli, unanyamaza, unasema Yesu nifunike kwa damu yako. Aendelee kwa asinione, asikumbuke mpaka nikafike Nairobi. Kwa kweli leo nimeuona muujiza wa Bwana. Mwizi mkubwa wewe, muujiza wa Bwana unaenda kuwaibia watoto wa watu. Wanaamuka saa 10 usiku kusafirisha watu wapate pesa ya bosi, wapate na ya kwao. Wewe unakuja na miguu yako kuja kutapeli watu kwenye madaladala. Unaibiaje watu kwenye matatu halafu na amani? Unaenda kanisani unaabudu na kulembwa macho, mwizi mkubwa. Hayo macho kwa nini hayakulembulia pochi yako umlipe makanga? Lazima upimwe. Sehemu nyingine unaenda dukani wanakuzidishia change. Unafikiria sasa unaanza sasa Mungu akupe nini? Akupe ugonjwa wa corona. Unachukua pesa ya mtu unaweka ndani. Kama ni muuza duka, mteja kasahau change, unakomaa. Si atarudi, si ataenda, unaenda. Alafu Jumapili upo kanisani, mwizi mkubwa, unashiriki na meza ya Bwana, unatuongezea bajeti ya mvinyo wakati wewe ulitakiwa tu uende baa ukajinywe mipombe yenu kuliko kuja kutupunguzia mvinyo wetu hapa. Unatumalizia mafuta kanisani. Tunafikiri tuko na Wakristo, kumbe tuna mwizi mstaarabu. Amen. Kwa hiyo lazima upimwe ili tujue umeokoka kweli. Lazima vipimo vionekane. Kwa sababu wokovu sio misamiati ya mdomoni. Hiyo misamiati nilikwambia unaweza ukakopi na kupaste kutoka kwa watu wengine. Kama wengine walivyokopi mpaka lugha ya watu wengine, akakopi akapaste, anaitumia kwenye kinywa chake. Lugha sio ya kwake, hajawahi kujazwa Roho, hana mahusiano na Roho Mtakatifu, anatumia lugha za watu wengine. Unaweza ukakopi na kupaste misemo na maombi, ukawa unasema El Shaddai, Mungu wa Elia, ulipasua bahari ya Shamu, Mungu Yehova ile. Sijui unaweza ukakariri misemo hiyo. Hiyo haitutishi, kuna vipimo. Amen. Wewe unafikiri hata tunavyohubiri hapa, unafikiri tunavyohubiri hapa ndio kipimo?
Sio kipimo. Unaweza ukawa mhubiri mzuri, lakini ni kwa sababu tu una kipawa. Mungu ameweka kipawa kulisaidia kanisa, lakini sio guarantee ya kwamba basi kwa kuna ubiri ni moja kwa moja mbinguni. No, hicho ni kipawa Mungu anaweka ndani ya mtu kulihudumia kanisa. Usijifiche kwenye vipawa. Paulo alisemaje? Nisije nikahubiria wengine mimi nikakataliwa. Yaani ukawa daraja, bridge ya kuvusha watu waende ng'ambo, we unasubiri mafuriko yaondoke na wewe. Ndio maana niko na semina na watumishi nawaambiaga wazi. Nawaambiaga wazi. Jali sana utakatifu ndani ya maisha yako na Mungu wako kuliko makofi ya kushangiliwa na watu. Wanaweza wakawa na kushangilia, hawajui mwenzao uko on the way to jail. Unaenda jehanamu huko na kushangilia. Wanasema mpako mafuta wa Bwana. Oh, la, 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 la. Lakini hawajui connection yako na Mungu imekuwa disconnect muda mrefu. Hujawahi kuona watu waimbaji wazuri wakiimba watu wanalia na machozi, yeye mwenyewe ananuka uzinzi bara. Hujawahi kuona watu wanapiga vyombo mpaka unapenda, lakini kichwa chake hakijatulia. Ni malaya mpaka shetani mwenyewe anasema, pamoja na ushetani wangu huyu kijana ameni overtake. Yaani huyu ndo alistahili kuitwa shetani kuliko shetani mwenyewe. Yaani kuna watu wana qualification za ushetani kuliko shetani mwenyewe. Kwa ndio maana unapohubiri kama anavyohubiri hapa, ukifundisha kama anavyofundisha hapa, ukiimba kama wapendwa wanavyoimba hapa, fika mahali tulia ukiwa peke yako, jifanyie evaluation kwamba je, hivi huduma nayoifanya nafanya nikiwa sahihi au nafanya tu kama robot? Uliwahi kuliona robot mwisho wa mwezi linadai mshahara? Litabeba vitu vizito, litafanya kila kitu, lakini haina halina ile nani payment. Haipo. Lenyewe ni robot. Nguvu yake ni umeme tu. Amen. Unaweza ukawa unapata na posho kanisani, ni umeme tu kukufanya uendelee kuwa robot la kanisa. Lakini habari za kwenda kule juu, lazima maisha yako yawe matakatifu. Na ndio maana mnaona tunajali sana utakatifu wako, kwa sababu tunajua wengine mnafanya kazi ya Mungu mpaka mioyo yetu inatubariki, mioyo yetu inasuzika, mioyo yetu inasema huyu ni msaada, ni kifaa cha kanisa, ni Mkristo wa maana kanisani. Tukiweka harambee ni mchangiaji mzuri, tukiweka semina mhudhuriaji mzuri, tukiweka vitu mbalimbali una michango mizuri, hata leo umekuja na sadaka nzuri, ni mtu wa maana sana. Lakini connection yako na Mungu ikoje? Kwa sababu sikia, ni rahisi kujiconnect na pastor kwa sababu ya vimisaada sada vyako, vitambaa vya suti, TV, somesha mtoto, unajiconnect na pastor. Lakini kuna kazi kujiconnect wewe na Kristo, kwa sababu yule hapokeagi rushwa. Wachungaji wetu wakati mwingine wanapokeaga rushwa, ingawa sio kokonyo, lakini wachungaji wengine wanapokea rushwa. Yaani anahongwa honga na Wakristo mpaka anashindwa kuhubiri kweli. Akitaka kukemea umalaya anagundua huyu mwenye kanyumba kadogo huko ndiye kamletea TV juzi. Akitaka kukemea ulevi, huyo cha pombe ndio analipa ada ya mtoto wake. Akitaka kukemea hivi, yule yuko hivi, ndio na kwa mwisho nabaki tu Mungu abariki maisha yako, pokea baraka, amen. Sasa saa nyingine unakutana na injili kama hizi ambazo hazina unafiki, hazihitaji chochote. Mtu mmoja aliniambia kwa injili hii hutaiona hata shilingi yangu kukupa. Nikasema hivi, aliyekwambia niliwahi kuandika barua application kwako nani? Nikamwambia hebu angalia kwanza hata maisha yangu na yako, yapi yako sawa? Wewe una kagari kamoja na kenyewe pancha mara tatu kwa siku, mimi nayo manne hayana shida. Nikamwambia Mungu tunayemtumikia hajawahi kutuangusha.
Sisi ambao Mungu anajua huyu hawezi kupewa pesa za hovyo hovyo. Mungu ananifungulia milango, anaweka connection, ananiinulia kunguru, wanaleta mkate na nyama. Siwezi kulala njaa, wala watoto wangu hawezi kufukuzwa shule. Watasoma, sasa hivi wako university, hawajawahi kufukuzwa shule, wanasoma vizuri, hawana shida. Baba yao naendelea kutwanga injili isiyo na unafiki. Mwangalie jirani yako, mwambie tumpende tu. Hatuna namna. Mwambie mpende tu Mgogo, huna kwa kwenda, utafanyaje? Na tumeshajikomiti tena kwamba rudi tena. Kwa hiyo atakuja tu. Nitakuja tena, nitarudi tu. Haleluya. Nitakuja, nitakuja. Mwaka huu nitarudi tena. Nilikuwa namwambia mchungaji, yawezekana Mungu ametuondoa pale nje. Anajua kuna nondo za ndani hazijaisha.